Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karim, ni mchungaji wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu hapa kama ambavyo unamuona, anaitwa Paulo Malima Mshola. Mwanzoni alikuwa anaitwa jina la Wakala Malima Mshola, lakini Yesu amempa jina la Paulo. Ameokoka, anampenda Yesu na amebatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa imempendeza Mungu uweze kuyasikia maarifa haya na ushuhuda huu mkubwa, kwa maana shetani alimteka tangu akiwa na miaka 6, alimchukua akampeleka kuzimu, akampa wazazi kule kuzimu, akabatizwa ubatizo wa kuzimu, akaingizwa kwenye kundi sasa la kumtumikia shetani, la kuchukua viungo vya watoto wachanga kuanzia umri wa miaka kuanzia umri wa tangu anazaliwa mpaka miezi 6, na viungo alikuwa anavichukua, moyo, macho, mikono, anaipeleka kuzimu kila baada ya siku 3. Haleluya! Sasa pia alitumika alifundishwa namna ya kuharibu makanisa yanayohubiri utakatifu, makanisa ya kilokole yanayomwabudu Mungu katika roho na kweli. Alitumwa kuua wachungaji, kuharibu waumini, kuwasambaratisha waumini, kuvunja makanisa. Hivyo hayo yote atayaleta kwako ushuhuda tangu mwanzo alipoanza, ilivyokuwa, namna alivyoingia huko mpaka alipoanza kutumika na mpaka Mungu alipoachilia neema, maana Mungu alimpa neema pia alimpeleka mbinguni. Kwa hiyo yote hayo atasimulia. Kuna siri nyingi sana ambazo wewe mtakatifu wa Mungu unayepambana kila siku na adui, unapambana na adui ambaye humuoni. Sasa neno la Mungu katika kile kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa Mungu anakuletea maarifa haya ili uweze kujua, ili usiangamie. Kwa hiyo ninamleta kwako, atajitambulisha na ataanza kukuelezea kila kitu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje kwanza?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje?
Najisikia safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Amina. Sasa hapa watazamaji wanakuangalia, kwa hiyo uwe huru kabisa, sawa eh? Na sasa hivi uzuri, wewe ni shujaa wa Bwana, ni muombaji, unaomba. Shetani sasa hivi hana nguvu tena kwako. Kwa hiyo karibu sasa uweze kumtukuza Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu alikupeleka kule, alikuonyesha yale yote.
Ndio.
Umemtumikia kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 14.
Kwa miaka 14.
Ndio.
Ehe, sasa kwa muda wa miaka 14 hiyo yote, maana yake Mungu aliruhusu ili ujue siri za adui, uje uziseme kama hivi ambavyo Yesu sasa amekuokoa, na nataka sasa umtukuze Yesu, umwaibishe shetani na kazi zake zote. Kwa hiyo usifiche chochote, eleza vyote. Haleluya, amina.
Amina.
Bwana Yesu azidi kukubariki.
Amina.
Karibu basi, ninamkaribisha sasa uweze kusikia ushuhuda huu. Mimi ninakaa pembeni ili sasa umsikilize kwa umakini tangu alipoanzia mpaka alipofikia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante.
Amen.
Kwa majina, kabla sijabatizwa, kwa sasa hivi ninaitwa Paulo Malima Mshola, ila kabla sijabatizwa nilikuwa naitwa Wakala Malima Mshola. Ndio ilikuwa jina langu, ndio jina langu pendwa nilopewa na baba na mama na wazazi wangu. Namshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa kila jambo, kwa kuwa yeye ni mwema, kwa kila sehemu ni mwema. Mimi nimezaliwa Musoma, mimi ni mzaliwa Mara, maeneo ya Musoma. Kabla hatujamia Musoma, kwa tunakaa sehemu fulani vijijini, kuna vijiji fulani kwa tunakaa huko, kwa tunakaa mimi na wazazi wangu, baba na mama, na nilikuwa mtoto mdogo kuanzia mchanga nilipozaliwa. Nilipofikisha miaka 6 nilikuwa mtoto yani Wale watoto watundu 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 watundu, hata kama shuleni nitakapoenda shuleni, maana nilikuwa nasoma chekechea, nilianza kusoma chekechea kule kijijini. Maana hata kama nikienda shuleni, mimi nilikuwa ni mkorofi tu wa kuharibu, yani kila siku mimi ni kuharibu, hamna siku ambayo nimetengeneza kizuri hata siku na moja. Yani kwa wazazi, mpaka mzee alikuwa anajiuliza, yani baba yangu anajiuliza, huyu mtoto kweli ni wa kwangu au nimesingiziwa? Maanake matukio, ukiangalia matukio yangu na ndugu zangu hayaendani kabisa, maana wenyewe wapole, mimi ndo nimeshindikana. Basi nakumbuka siku moja nikiwa na miaka 6 nasoma chekechea hapo, maana kijiji ambapo kwa tunakaa na shuleni ni mbali kidogo. Shule ipo katika maeneo yaliyochangamka changamka kidogo, kule ndipo tunaenda kuemea mambo mengi tu. Sasa kuna kaumbali kidogo, kuna kapori tunapita kidogo ili kufika wapi? Nyumbani, kutoka nyumbani kwenda shule. Basi mimi nimemaliza kucheza cheza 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 na wenzangu hapo, tumecheza cheza, ilipofika saa nne mimi nikajikata mwenyewe nikaondoka. Baada ya kuondoka, kipindi natembea nikatembea nikatembea, siku zote nilikuwa mwoga, ila siku hiyo nilikuwa yani niliweza kutembea mwenyewe vichakani, hata sikuogopa chochote. Hivyo baada ya kutembea nikafika sehemu fulani, waga kuna njia panda hiyo sehemu hapo kwa pembeni waga kuna makaburi mengi tu, kuna mamiti mawili makubwa. Yale mamiti kuna mti mmoja linatoa matunda, mti mmoja litoi matunda. Nikachukua mawe nikaanza kuponda, nikaponda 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 nikaponda. Baada ya kuponda akaanguka matunda mawili, kweli nikala. Yale mamiti ni makubwa sana. Baada ya kula yale matunda mawili, basi nikasikia usingizi pale, nikaamua nijilaze, nikishatoka pale niende nyumbani. Basi nilipopumzika pale, nimepumzika kwa muda kidogo, nilipo baada ya kupumzika pale kidogo, ikanijia kama ndoto, nikashangaa nikatokewa na watu wawili. Watu wawili wote walikuwa wamejifunika mavazi, yani walikuwa wamevaa nguo nyeusi zote zina msalaba mwekundu kifuani, wamejifunika mavazi meusi wote. Sikuwajua ni kina nani, sikuwatambua ni kina nani. Kwenye ndoto hapo wakanichukua. Baada ya kunichukua wakanipeleka mahali ambapo walikuwa yani ni sehemu ambayo hata wingu lake ni jekundu, wingu lake ni jekundu, kulikuwa kuna bahari, mimi niliona bahari ambapo kulikuwa kuna yani yote maji yote ni rangi ya damu, yani ni damu nyekundu. Basi wakanitumbukiza mle, walivyonitumbukiza mle nikahangaika hangaika humo nikatulia. Baada ya kutulia humo nikatulia nikatulia. Sasa hapo sikujua kilichoendelea. Baada ya hapo nashtuka huko nyumbani, nashtuka niko hospitalini. Niko hospitalini nimelazwa ndani ya siku 3, nilikuwa naongezewa damu na maji. Baada ya hapo tukakaa hapo tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa hapo ndipo kazi ilianza. Maana usiku nilipokuwa nikilala tu, yaani usiku nilipokuwa nikilala tu, wale watu mara kwanza nilijiwa na wamama wawili. Baada ya wale wamama wawili wakanichukua mpaka maeneo waliponipeleka wao. Maana baada ya kufika pale, baada ya kufika ndani tu, yaani ile walipofika ndani tu nikashtuka. Baada ya kushtuka basi wakanichukua kwa mazingira hapo, na mimi nikajishtukia niko mahali pale nilipokuwa. Ilikuwa ni pazuri kwa kweli, ilikuwa ni sehemu nzuri mno. Baada ya kunichukua kufika pale, nikakaribishwa, nikaambiwa karibu, karibu sana, karibu sana, umefika huku ndipo nyumbani kwenu. Na muda huo mimi nilikuwa mdogo, sema nilikuwa mdogo mtukutu, yani ambaye ni kwa kila jambo nilikuwa najua lazima niulize. Nikauliza nyumbani kwetu, kwa nyumbani kwetu pako hivi? Akasema sasa huko ndo nyumbani kwenu halisi, karibu sana. Basi wakanichukua mpaka maeneo yale pale. Waliponichukua wakanifika wakaniweka mahali kwa kuna mtu mzee sana amekaa kwenye kiti, ni mzee anaonekana ni mzee wa miaka mingi, yani mzee aliozeeka kabisa. Wakachukua wakafika wakanipeleka mbele yake, wale wakainamisha vichwa, walikuwa wamesimama pale kama sita, wakainamisha vichwa, wote walikuwa wamevaa nguo nyeusi. Walivyoinamisha vichwa,
Unaweza kuongeza sauti, endelea tu,
walivyoinamisha vichwa basi, walivyoinamisha vichwa basi na mimi nikapigishwa goti pale katikati, kiti cha mzee wenyewe wamenizunguka, nikapigishwa goti pale katikati.
ongeza sauti.
Mzee yule akaanza kuniuliza maswali, Alipoanza kuniuliza, na mimi nilikuwa mdogo, sio kwamba eti nilimjibu, hata nilikuwa sijui nimjibu nini, maana kila kitu nilichokuwa nakiangalia katika maisha yangu sijawahi kukiona. Kila kitu ni kizee, hakuna hata kimoja ninachokijua. Basi nikasema sio mbaya, na mimi nikaendelea kukaa pale kidogo. Akanambia kuanzia leo wewe huku ndiko nyumbani. Hasa pale kuongea tena kusema kukataa ikawa ni ngumu. Yaani siwezi hata kutamka kwamba ni nyumbani au sio nyumbani. Yaani ni kama vile nikawa nimekamatwa, yaani siwezi kuongea, nikitaka kuongea ninashindwa. Basi baada ya hapo anajua kabisa jina langu, akaniambia Wakala, karibu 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 sana, hapa nipo nyumbani kwenu, kuanzia leo utakuwa huku ndiko kwenu. Basi wakanichukua, waliponichukua wakanilaza sehemu ile. Sehemu ilikuwa imechorwa alama design ya mwe, ilikuwa imechorwa alama design ya pembe nani, ya pembe tatu, ilikuwa imechorwa design ya pembe tatu, afu ikachorwa mduara mkubwa sana, ikaekawa pale hivi, ndipo nikalazwa. Baada ya kulazwa pale nikanyoshwa mikono, yani kama niko msalabani. Baada ya pale kuna vitu vikawa vinaingia mwilini mwangu, vile vitu vilikuwa vinaingia mwilini mwangu, ikawa kama yani yalikuwa ni maumivu makubwa, ila ndo hivyo vikawa vinaingia katika sehemu zote, kwenye mapua, masikio, yani kila sehemu ya mwili ambayo inawezekana vikaingia. Baada ya hapo vikaingia vikaingia. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea, sikujua kilichoendelea, nikashtuka, nikashtuka, nikajikuta niko nyumbani. Nikasema ndoto gani leo niliyoiona? Nikadhamiria kesho asubuhi nikiamka basi nitamwambia mama. Sawa, nikalala na pia kulikuwa kuna karibia karibia kucha. Basi asubuhi kulivyoamka, mama yuko pale anaoshaosha vyombo, na mimi nikaenda ili nimsimulie. Sasa ile nilipokuwa nataka kuongea, kuna kitu yani siwezi, yani nikitaka kuongea, nikifika pale tu kuongea, sauti yani inakuwa kama inakoma, afu ninasahau. Siwezi kumwambia kwamba mama bwana kilitokea hivi na hivi. Sasa pale nikisahau naongea mavitu hata ambaye eleweki. Mama naye alikuwa ananijua tabia yangu, ni mtoto wa ovyo. Kwa hiyo alikuwa nielewi, ni kunifukuza tu, ananiambia kama nimekosa cha kufanya basi niende nikafagie uwanja. Basi nikaondoka nikaenda kufagia uwanja. Baada ya hapo, kesho yake usiku wake tena nikaijiwa. Baada ya kuijiwa sasa ndo nikaenda ili kupewa kahadhi. Sasa pale ndipo nilienda sasa kubatizwa na kupewa jina kabisa. Maana baada ya kufika kule sasa mimi nilikuwa nimeshachukua, yani baada ya lile tukio kutokea, kuna yale mazingira akatokea kwamba yani nikawa mwenyeji, yani kama vile ninaelewa, ninapenda automatic, nikawa nimeshaanza kuyapenda yale mazingira. Baada ya lile tukio kutokea la mara ya kwanza, nilipofika pale na mimi nikapiga vile vile, nikapiga magoti, akanishika kichwani kama ananibariki, akasema kwa kweli tunashukuru umefika na huu ndo wakati sahihi wa kufanya wa kutimiza majukumu yako. Mahana wakaniingiza kwenye vihapo. Hapo ni kwenye vihapo ambapo niliingizwa, nikaambiwa kuanzia wewe unaitwa Wakala, maana lile jina ni special. Wenyewe walisema lile jina ni special, usitobadilishwa jina, ila ninabatizwa tu kwa maneno. Basi akaanza kuniambia, akaongea akasema, kuanzia leo utaitwa Wakala, utaitwa Wakala. Ndugu zako watakuwa ni hawa unaowaona hawa, ndugu zako watakuwa ni hawa. Pia nikaletewa wazazi wawili ambao alikuwa ni wa kike na wa kiume, nikapewa mmoja anaitwa Orarimo nilioletewa, ambao alikuwa ni wa kike. Wa pili anaitwa Shaka, alikuwa ni wa kiume, nilioletewa wazazi wa huko kuzimu. Baada ya hapo, baada ya kuletea na mimi nikawapenda, nikawapenda, wala sikujua kama ni wakongo, niliwapenda tu, yaani shangaa tu nimewapenda, na mimi nikakubali kweli hawa ndo wazazi wangu. Basi nikaambiwa kuanzia leo huku ndo patakuwa kwenu, binadamu watakuwa ni maadui kwako, binadamu watakuwa ni maadui wakubwa kwako, na pia binadamu hautokuwa na huruma na binadamu yoyote, maana wao ni maadui kwetu na ni maadui kwako pia, watakuwa ni sehemu mojawapo ya mawindo yako.
Ni kitu nilichoambiwa kule, na mimi nikakubali. Basi yule akaletewa kikombe, kikombe kilikuwa kinang'aa sana, na kile kikombe kilikuwa kinang'aa sana, akachovya mkono kwenye kile kikombe kikiwa kina kama damu. Alipochovya akaniwekea katika, akanipaga katika paji la uso. Baada ya hapo akanipa nikanywa kidogo. Aliponipa nikanywa kidogo, baada ya kunywa kidogo pale, sasa pale ndipo nikapewa, nikaambiwa utakuwa wewe unafanya kazi duniani, ila kwenu ni huku, kila kitu mahitaji chochote kile utakipata huku. Basi nikashtuka tena kwenye ndoto huku nilipokuwa, nikashtuka, nikaa najiuliza sasa, nikienda kule naona ni sawa, nikishashtuka kwenye ndoto najiuliza ni ndoto gani leo niliota, ndoto mbaya hivyo. Nikadhamiria tena kesho nikienda basi nitamwambia mama. Basi muda huo ukaenda, muda ukaenda, ukaenda kukakucha. Basi nikaenda kumwambia mama, sasa mama, mimi leo nimeota ndoto hii na hii, inaendeje mama ndoto ya hivi? Ah mama, baada ya kumwambia mama nimeota ndoto, yani ile nimeota ndoto hivi na hivi, kabla sijamtajia kwamba ni ndoto gani, nikasahau, nikaota, nikamwambia mama nimeota ndoto leo, ninacheza mpira, yani ninacheza cheza pale nyumbani. Baada ya sasa kile nilichokuwa nataka kumwambia nikaa tena sio kile tena, nikamwambia kitu kingine tofauti kabisa. Basi hapo nikacheza. Mimi nilikuwa mtoto ninaopenda kucheza, yani kucheza na wenzangu, ninaenda kuwatafuta japo vijijini nyumba ziko mbalimbali, ila tunajikusanya watoto tunaenda kucheza. Basi siku hiyo tukawa tumeenda kucheza mpira mchana hiyo tumeenda kucheza mpira muda jioni jioni, muda wa jioni jioni tumeenda. Baada hapo tumecheza mpira, tumecheza. Sasa katika kucheza mpira mtoto mwenzangu akatokea akanikanyaga. Baada ya kunikanyaga mimi nikakasirika, yani nikakasirika mno, nikaona kwamba hizi ni dharau alizozitenda, ni dharau kubwa mno. Nikaweka kisasi naye. Baada ya kuweka kisasi naye, nikasema huyu ni lazima nitamkomesha. Basi tumecheza mpira, tumecheza, maana tulikuwa tuna kanuni, tukishacheza mpira, tukishamaliza kazi zetu, ndugu zetu wakija, tunaenda kusenya nao, kuni. Basi na mimi baada ya kucheza mpira kumaliza pale, kaja tukaenda kusenya naye kuni, naye yule mtoto alionikanyaga naye akataka twende naye kusenya kuni. Basi tukaenda katika kusenya kuni, mimi tayari kuna kitu fulani kimenikaba, yani kimenikaba muda wote, hasira imenikaba. Nikachukua jiwe kubwa tu, yani kipande cha jiwe kubwa tu ambalo lilikuwa maeneo yale karibu na mimi. Basi baada ya kuchukua lile jiwe nikambenga vizuri, nikambenga, na muda huo nilikuwa mtoto ila na nishangaa nilikuwa na nguvu sana. Nikachukua lile jiwe nikambenga vizuri kabisa, nikampiga lile jiwe katika utosi. Basi damu zikatoka nyingi mno, yule mtoto akazimia. Wakahangaika kumfunga mfunga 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 mfunga, wakamchukua wakampeleka hospitali na nimempiga lile jiwe. Ila baada ya hapo wote walisema hawajui nani aliyempiga, wenyewe walishtukia tu ni jiwe lilikotokea, hawajui lilipotokea. Basi kukawa tena usiku. Baada ya kuwa usiku sasa tena nikafatwa na watu tena wale wale wa mara kwanza, wakanichukua paka kule. Baada ya kunichukua paka kule tena kuzimu, baada ya kunichukua wakaamua sasa ndo wakanipa kahadhi maalum, wakanambia tumekupa wasaidizi ambayo ni majini matatu yatakusaidia katika shughuli mbalimbali. Tunajua kwa sasa hautotuelewa, ila yenyewe yatakuongoza ili kufanya kazi yako na kutimiza kila kitu kitakacho, basi yenyewe yatakupa, yatakuongoza kwa kila jambo, kwa kila kitu. Ile majini inakumbuka moja lilikuwa mawili yalikuwa, mimi nilipenda sana kuyaita majini ya vita. Maana aliniambia mawili ni ya vita, ila limoja litakuwa kama jicho lako, litakuwa ndo rada yako, litakuwa linakuonyesha kila kitu, litakuwa linakwambia kila jambo, yani kila kitu kabla hakijatendeka lenyewe lilikuwa linaniambia, lilikuwa linaitwa Shaa. Ila yale mawili yalikuwa mimi ninaita majini ya vita, maana yenyewe yalikuwa hayajionyeshi, ila lile limoja lilikuwa muda mwingi mno Nilikuwa naongea nalo. Basi nikarudi duniani. Kukacha kesho yake nilianza kazi Ijumanne usiku, maana ilipokuwa inafika usiku saa sita usiku kuna kitu lile jini linaniamsha, yani linaongea na mimi linaniamsha kabisa. Ninaamka. Baada ya kuamka yale, yani ninakuwa sasa ninapandwa na vitu kichwa. Sasa hapo mwili ni wangu, ila akili ambayo natumia sio ya kwangu. Tayari lile jini inakuta limeshanambia kwamba tunahitaji kitu unachokihitaji kiko maeneo si pajui, ila kutegemeana na vile vitu vilivyo mwilini mwangu nilikuwa ninaelewa kabisa moja kwa moja hichi kitu ninachokihitaji kiko mahali fulani, maana taarifa zote nilikuwa ninapewa kiko mahali fulani, inabidi niende kama maana kazi niliyopewa ilikuwa ni ya kubeba viungo vya watoto ambao ni watoto wenye hatima kubwa, na watoto ambao wametoka kwa Mwenyezi Mungu, wana hatima kuja kuwa watu fulani, kuja kuwa wabunge, ya kuja kuwa mawaziri, ya kuja kuwa yani watu wote wakubwa unaowajua wewe, wakuja kuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Hao ndo nilikuwa ninawataka na ndo nilikuwa ninawatafuta, ndo ilikuwa mission yangu kuu kutoka kuzimu. Nilikuwa nimeambiwa, nilikuwa nachukua mikono, viganja vya mikono, nachukua viganja vya mikono, yani vidole hivi, nachukua na macho, ninachukua na moyo. Basi siku hiyo ilikuwa ni kijiji tu jirani yetu tu, kuna mama alikuwa amezaa mtoto, alikuwa ni mchanga kabisa, maana nilipewa kuchukua watoto kuanzia siku ambao wana siku moja, masaa 24, yani wale wachanga. Mwisho wangu nikienda sana ni miezi 6. Lakini mtoto akishavukisha miezi 6, huyo tena sio wa kwangu, labda ihitajike kwa ajili tu ya kafara kitu fulani, hapo ndio ninaweza nikamtafuta, hapo ndo ninaweza nikampata, ila baada ya hapo sina naye shida yoyote. Mimi shida yangu ni kuanzia mwenye siku masaa 24 kushuka au miezi 6, hiyo ndicho kikomo changu. Basi kuna mama hapo jirani alikuwa amezaa, make vijijini sio kila mtu ni mcha Mungu, wote ni wapagani wazuri sana. Kwa hiyo mimi ninakwenda usiku saa 6, make kazi zangu nilikuwa nazifanya saa 6, saa 7, saa 9. Hayo ndo masaa yangu. Yakivuka hapo tayari nimefeli mission, na haitakiwi hata siku ile ya kupeleka vile vitu ni feli. Yaani hiyo ni mwiko, haitakiwi, ni onyo kubwa mno nililopewa. Basi baada ya mimi nikaenda mpaka kwa pale kwenye mji, tayari nimeshavaliwa na yale mapepo. Kwa pale akili ninayoitumia, mwili ni wangu, kila kitu ninachotumia ni cha wale mapepo wako ndani yangu. Kwa hiyo nina nguvu na pia nina akili kubwa mno ya kuwaza nifanye nini. Baada ya kufika pale nikaingia hadi mle ndani. Baada ya kuingia mle ndani nikamkuta yule mama amelala pembeni na mtoto wake. Baada ya kumkuta yule mtoto mama amelala pembeni na mtoto wake, basi nikafika mission yangu ya kwanza kabisa, ni ya kwanza kabisa, yale majini yakanielekeza kila kitu. Nilipofika nikachukua yule mtoto. Nilipochukua yule mtoto nikatoka nje. Baada ya kutoka nje nikachukua mgomba wa ndizi. Mgomba wa ndizi nikafika nikauweka pale katika ule nani. Tayari pale nilikuwa na kimdori kidogo cha mtoto changa kabisa, mtoto ambacho kimetengenezwa mfumo wa mdori. Kile kimgomba nilikuwa nimekisana kwa nyuma, basi kile kimdori nikachukua nikakiingiza kwa nyuma ya yule mtoto. Nikachukua yule mtoto nikamshika usoni, nikalishika na lile mgomba, basi likabadilika likawa kama yule yule mtoto aliyokuwa pale. Basi nikamchukua yule mtoto nikaenda sehemu, maana nilikuwa nimepewa sehemu hata za kutolea ile kafara. Ilikuwa ni njia panda, sehemu ambayo sehemu za madampo haya wanapotupa uchafu na sehemu za viringe ambapo wanakalia wachawi. Nikifika pale natengeneza kiringe cha haraka haraka ili ninapotoa ile sadaka, maana ninapomuua yule mtoto nilikuwa nimepewa mkuki una mafiga matatu. Kwa ule mkuki nilivyo ulikuwa na mafiga matatu, pia ulikuwa umefungwa vitambaa.
Juu chekundu, chini chekundu, na pia ulikuwa na kengele nne. Ninapofika pale ninatandika kile kitambaa, ninatoa ile sadaka, ninaongea na shetani. Ni kama unavyoenda unatoa sadaka, unainuia ile sadaka unapoenda kuitoa katika kikopo chako cha sadaka. Na mimi naye ndio hivyo hivyo ndivyokuwa nafanya, namwambia Baba Shetani, ninaitoa hii kafara ni kwa ajili yako na kwa neema zako na nguvu zako na uweza wako, ni wewe unaostahili, nami ninaitoa. Basi ninanyanyua ule mkuki, ninamchoma yule mtoto. Baada ya kumchoma, ile damu inaanguka pale, inaanguka moja kwa moja inaenda katika kuzimu. Kwa ile damu tayari ina connection ambayo nakuta nimeshaitengeneza, inaanguka moja kwa moja kule kuzimu. Basi na mimi baada ya kumaliza pale, nilikuwa na roho ngumu, hata sijui ilikuwa inatoka wapi. Namkata yule mtoto viganja, nina kidude fulani hivi ambacho kilikuwa kimekaa hivi na kichomoa hivi kwenye macho tayari yale macho ninatoa kutumia kile kidude na ndio hivyo hivyo, na moyo pia ninampasua, ninautoa ule moyo. Baada ya kutoa, nilikuwa nina chungu ambacho nilikuwa naweka vile vidude. Basi ninaweka vile vitu, kile chungu ninakifunika na kitambaa chekundu kwa juu, ninakwenda kuvipeleka, maana nina ule mwili ninauchukua ninaufukia, maana zile sehemu ambazo nakuta nipo ni sehemu ambazo ni stahiki kabisa kwa kuuficha ule mwili. Basi ninautumbukiza mahali, ninauficha kabisa. Basi baada ya hapo ninakwenda kuzimu, maana malango ya kuzimu njia panda katika madampo makubwa na chooni ni njia kuu ya kuingia kuzimu. Basi nami ninakwenda kule, ninafika, ninavipeleka vile viungo siku yangu ya kwanza hiyo. Baada ya kuvipeleka viungo, nikaambiwa duniani nitapewa msaidizi, yani ambaye ni mchawi, ili kunielekeza zaidi, ili kuelewa kazi inaendeje. Yule mchawi niliopewa alikuwa ni mchawi mkubwa mno, ni mchawi mkubwa mno, ni kijana mwenye miaka 50, ila alikuwa ni mkubwa mno, maana alikuwa amefuzu kidunia, ni mkubwa mno na alikuwa na nguvu nyingi sana. Basi nikarudi duniani. Baada ya kurudi duniani nikaendelea, maana baada ya siku 3 nilikuwa ninaruhusiwa, nilikuwa nina lazima nipeleke viungo vya mtoto mchanga. Siku hiyo niliporudi duniani, kesho yake yule mchawi tayari akili yangu sio tena ya mtoto wa kawaida, nimeshaacha kucheza na watoto, mimi nimeshaanza kucheza na wakubwa tayari. Maana ile kazi ndio kuwa napewa kurukaruka na wale wachawi ni kitu ambacho mimi nilichokipenda katika michezo yangu. Basi usiku tukakutana naye yule kijana, tuseme ni makamu ya mbaba. Tukakutana naye usiku. Baada ya kukutana naye usiku akafurahi sana baada ya kuniona, na mimi nikafurahi mazingira yake aliyokuwepo. Basi baada ya hapo tukaongea mambo mengi sana, tukaongea mambo mengi sana, tukaongea mambo mengi sana mimi na yeye. Na muda huo nilikuwa mtoto, ila nikiwa na yale majini tayari mimi ni mtu mzima, tena zaidi ya mtu mzima, maana nina akili kubwa mno na ninajua kila kitu. Basi tukaongea naye akanifundisha mambo mengi. Baada ya kufika siku ya tatu akanifata. Alinifata muda wa saa 5 akaniambia, leo tunaenda kupata viungo vya watoto, ninakwenda kukufundisha kazi. Nikamwambia sawa. Basi tukaondoka, maana mimi nilikuwa nikibadilika ninakuwa na umbo la chui, maana lile umbo lilikuwa nikiwa umbo la chui linanisaidia kuenda kwa haraka mno, maana nilikuwa nakatiza mapori yoyote pale na hamna kiumbe yoyote anaonizuia kwa sababu nilikuwa na spidi kali mno. Maana nikivaa lile umbo kwenye kuataki inakuwa inakuwa ni sawa, hamna kiumbe yote anaoweza kunizuia kwa sababu mimi sio kiumbe wa kawaida. Tayari ukijumlisha nina mapepo, nina mashetani. Kwa hiyo kiumbe wa kawaida liwe joka liwe nini, lazima vyote vinanipisha nikikutana navyo, kwa sababu vinachokiona ni tofauti na wao, kwa lazima vinipite. Kwa hiyo nilikuwa naenda, yani ninasafiri kwa spidi sana kufika pale. Basi tukaenda mimi na yeye. Yeye alikuwa anabadilika, anakuwa joka kubwa mno.
Ndo nguvu zake, yaani anakuwa joka kubwa mno katika safari zake, anasafiri kwa muda mfupi kwenda popote alipokuwa anataka, anakuwa joka kubwa mno lenye pembe katikati ya kichwa. Basi tukasafiri naye siku hiyo, yeye yuko kwenye mfumo wa joka, mimi niko kwenye mfumo wa chui. Tukasafiri naye mpaka Mwanza Bugando hospitalini. Baada ya kufika pale tukafika nje mbali kidogo tulipofikia mbali kidogo na hospitali kwa tunaiona kama kule. Akaniambia sasa hapa ndipo inabidi tuanzie kazi yetu ya mimi na wewe, kwa mara ya kwanza tunaenda kuifanya mimi na wewe. Nikamwambia ndio. Akasema katika hiyo hospitali watoto waliozaliwa ni watoto zaidi ya watatu ambao wana neema ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunatafuta yule mtoto mmoja tu mwenye neema kubwa kuliko wote. Nikamwambia sawa. Najua najiuliza sana, sasa mtoto ambaye ana neema Mwenyezi Mungu, mchawi anawezaje kumchukua? Mchawi anaweza kumchukua kwa sababu ya maagano ya mizimu, maagano ya mizimu, maagano ya mapepo. Kwa hiyo tayari tuna uwezo wa kumchukua, japo wengi wanasema kwamba mtoto mchanga ni malaika, ila mchawi ana uwezo wa kumchukua kwa sababu ya maagano ya mababu zetu walioagana na shetani, walioweka vizazi vyao kwa mashetani. Kwa hiyo tayari nina uwezo huo, na unakuta mzazi sio mcha Mungu, mzazi ni mpagani, kama ni mpagani, hata amjui Mungu, ajui hata kuomba. Kwa hiyo pale hamna neema yoyote, tayari ile mizimu imekamata, inakuwa ni rahisi ya kufanya kazi yangu. Basi baada ya kufika pale na mahospitalini hamna ulinzi wowote, maana hospitalini kuna mawakala wengi mno wa kuzimu. Baada ya kufika pale tukakutana nao mle mle hospitalini wanaofanya kazi, ila ni mawakala wa kuzimu. Bahasi mimi na yule moja kwa moja tukaenda hadi katika kile chumba, tukamkuta yule mama amelala hapa, mtoto amelazwa pembeni kabisa, yeye kalala pembeni kabisa, mtoto naye kalala pembeni kabisa. Basi tukamchukua yule mtoto, akachukua mdoli, tulikuwa na mdoli mdogo. Baada ya kuchukua yule mdoli akaulaza pale alipolala yule mtoto, alipokuwa amelala yule mtoto. Mtoto alikuwa na siku kama siku mbili. Akamlaza, akaulaza ule mdoli pale, mdoli wa mtoto mchanga, yani mdoli mdogo kabisa, akaulaza pale. Tukachukua yule mtoto, akamwangalia yule mtoto, akawaangalia na ule mdoli, akaushika, akamwambia amka. Basi yule mdoli kageuka kuwa yule mtoto vile vile na kila kitu. Yule mtoto tukachukua sanda tukamvika. Haya, tukachukua kile kitenge alichokuwa nacho tukauvika ule mdoli tulioweka pale. Sisi tukaondoka zetu, tukafika tukatengeneza madhabahu. Baada maana tunavyoondoka, tunapoenda kufika pale, tunapotengeneza ile madhabahu ili tutoe ile kafara ya yule mtoto, nichukue viungo nipeleke kule kuzimu. Baada ya kumuoa yule mtoto wa kule hospitalini, ni lazima aamke usiku ule ule, ni lazima aamke. Baada ya kumtoa tu huyu kafara, baada ya kumtoa tu huyu kafara, basi wa yule kule hospitali anaamka, na anaamka na usiku ule ule ni lazima afe. Anazinduka na ni lazima afe, maana sio mtu halisi, ni lazima afe usiku ule ule. Baada ya hapo kumtoa kule hospitalini, anapoamka kule hospitalini anaanza kwa kulia, analia sana. Mama unaamka, unapoamka kwa kukurupuka, unaenda unamkuta mtoto, unamshika mtoto, hali yake ni mbaya. Kama ni nyumbani utakimbia kuwatafuta madaktari, utakimbia utamkimbiza hospitalini, tayari umeshapaniki, hutokumbuka hata maombi, maana hata ukipiga maombi tayari umeshachelewa. Tayari moja kwa moja mimi kile kitu sisubiri mpaka huyu afe, ninaua huyu ili huyu ndo apate uhai, ndo amke, uhai feki ndo namfufua. Basi huyu analia usiku ule ule, mtoto analia, ukimshika homa ni kali, peleka huku na huku, homa ni kali, tayari mzazi umepaniki, unamkimbiza hospitali. Unapomkimbiza hospitali, unapompima, wanakwambia homa ya huyo mtoto ni kali, amepungukiwa damu au hana maji. Katika zile pukusheni za madaktari wanapohangaika hangaika pale, basi ule mtoto pale pale anapoteza maisha, ameumwa usiku ule ule na kufa usiku ule ule.
Yule mtoto anapopoteza maisha, mzazi utahuzunika na utadhika, maana kifo cha mtoto hakina mambo mengi, hakina mambo mengi. Tunadhika leo, baada ya siku ngapi tunakuwa sawa kabisa, maana si tutazaa wengine, ila tayari ndio hivyo tumeshamtoa kafara. Siku ya pili hiyo nikamtoa yule mtoto kafara, ambao nikapeleka kule kuzimu tena, nikarudi. Baada ya kurudi nikawa nimefurahia sana kazi tuliokuwa tunafanya na yule niliyopewa huku duniani kuja kuwa naye katika mambo mbalimbali, kushiriki naye, yani anifundishe zaidi vitu ambavyo nisipovijua hata kiubini, hata kimwili wa kawaida anifundishe. Kikawaida mimi nikija nyumbani wazazi wakawa nielewe. Sasa nikiwa ninaondoka bado mtoto sasa na shule na nikawa chenga chenga, mimi ule muda wa kwenda shule mimi ninautumia uchawi. Shuleni anakwenda mwingine, mimi ninakwenda kwenye kazi zangu, maana nilitokea kupenda mtoto, watoto wale wote mtaani, kipindi sijapata zile nguvu, wote waliokuwa wananisumbua wote niliwaua, yaani yoyote yule mwanzoni. Maana nilikuwa na hasira, nilikuwa ninachukia, yaani mtu hata kama ukinigusa bahati mbaya, wewe hauna bahati. Basi akawa ananichukua yule, tunaanza sasa. Baada ya siku 4, mimi baada ya siku 3 ni lazima nipeleke viungo kule kuzimu. Hizo siku za katikati, hizo siku 2 mimi ninazitumia kwenda kuroga naye. Tunaenda naye mahali, tukifika ndani nyumbani kwa mtu, nyumba kama hii hapo, tunafika, tunapiga, tunaingia, yani tunaingia kupitia kona. Tunapoingia ndani, anamchukua mbaba, mimi namchukua mtoto saizi yangu, ili twende tunawafanya viti katika vikao vya wachawi. Mimi ninachukua mtoto mchanga, yeye anamchukua yule mkubwa ambaye ni saizi yake, na mimi namchukua saizi yangu, tunaondoka. Tunapofika katika vilinge vya kichawi, ambapo mikutano ya kichawi mikubwa, maana mikutano ya kichawi mikubwa katikati wa mawasha, tumekaa na wote wamekuja, wengine na misukure, wengine ni watu wamekaa, hawakai kwenye gogo, wanakalia binadamu. Basi na mimi ninafika yule mtoto ninamuinamisha, ninakaa na yeye anamuinamisha wakake, tunakaa. Tunakaa, kikao cha wachawi kinaendelea, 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 na vyote tunapokuta tunakuta tunajadili dhidi ya warokore, tufanyeje dhidi ya wale watu ambao wanajikuta wameshindikana mtaani. Katika kile kikao tunashiriki hadi na waganga, maana waganga wote ni wachawi. Mganga hawezi kuwa mganga kabla hajawa mchawi. Kwa hiyo lazima tunawashiriki nao. Tunaposhiriki nao na wao tunawapa ajenda kwamba bwana mtu fulani, maana wanajua mtu fulani, maana mchawi anapomroga mtu anamwekea alama katika paji lake la uso. Kila mahali anapokwenda mchawi akimuona anajua tayari huyu ni wa kwetu, yuko katika utawala wetu. Akienda kwa mganga, mganga anajua huyu tayari ni wa kwetu, yuko kwenye utawala wetu. Maana wote akili ni moja, watu ni moja, dhamira yetu ni moja, ni kuteketeza, sio kuponya. Maana mchawi haponyi, mganga haponyi, bali analiongeza ile tatizo kuwa tatizo lizidi kuwa kubwa. Basi tunakaa katika vile vikao. Baada ya kumaliza pale tunaanza, maana mimi nilikuwa napenda michezo na ile tuseme basi na utoto, nilikuwa napenda sana yule mtoto, ninamchukua, ninamshika masikio, ninamchezea, ninamchezea, ninampiga makofi, tunatembea, anatembea kama punda, anajiburuza, anajiburuza hivyo hivyo. Baada ya hapo tunachukua tena kama tumewachafua, tunawaosha miguu vizuri, tunawapaka na mafuta, tunawarudisha ndani kwao. Sisi tunaendelea maisha yetu. Kesho asubuhi wewe ukiamka unaona mwili wote umechoka, sijui ulikuwa unafanya nini, tayari kazi uliokuwa unafanyishwa ni ya kichawi. Baada ya hapo siku ya pili tena tukaenda tena, maana nilikuwa napenda sasa, nikawa natamani turoge hadi mchana kwa ile kazi ambayo nilikuwa nimetokea kuipenda ya uchawi. Basi siku ya pili tena usiku tena tukaenda, tukafika, tukachukua, mimi nikachukua mtoto kwenye nyumba nyingine, sio kila siku natoka nyuma kwenye nyumba nyingine tena. Nikachukua mtoto mchanga ambao ni saizi yangu, yeye akachukua mama, tukaenda kuwalimisha. Tulivyoenda tulienda kuwalimisha katika mashamba ya wachawi, mashamba ya miogo, maana kule kuna misukure wengi na watu wa kawaida wanalima. Na mimi nikamchukua yule mtoto nikamlimisha, na yeye akamlimisha yule mama. Ni mdogo, ila mimi ninamlimisha hivyo hivyo, ninamtandika na yeye anamtandika yule mama. Basi wakalima. Baada ya hapo tukawachukua Tukawachukua tunawapeleka katika vimito vinavyotiririsha maji, tunawaosha vizuri miguu, tunawafuta muda wao hawajielewi, yani hawajielewi wala hata waoni, wako kama mazezeta. Tena afadhali hata zezeta naelewa. Tunawachukua na maliza, tunachukua mafuta, hatuchukui mafuta yetu ya dukani, tunachukua mafuta ya misukure, tunachukua tunawapaka vizuri miguuni, tunawapaka vizuri miguuni, tunawarudisha wanalala. Tukaanza kufanya kazi. Sasa mimi nikawa ninafanya kazi mbili, nafanya kazi niliyopewa na kuzimu, ninaua watoto, na pia nikishatoka kuua watoto ninapeleka viungo vyao kuzimu, na kuzimu kule tukawa tunafundishwa mbinu nyingi mno dhidi ya kufanya kazi yetu. Ukikutana na sehemu yenye nguvu unatakiwa ufanye fanyeje, maana sehemu yote yenye nguvu za Mungu ni vigumu aingiliki kirahisi, maana unakuta kila kitu kimekabidhiwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa kazi yangu. Sasa mimi pale nilikuwa nafanya akizaliwa, maana mimi mama ana mimba, ninajua huyu mtoto anaozaliwa ni wa kiume, ni wa kike, anazaliwa siku gani, saa ngapi, muda gani, kupitia tumbo lake. Maana tumbo la mwanamke wanaozaa wanajua kuna kamchirizi kanaanza kadogo, kanafika hapa ndani ya miezi mingapi, kanafika mpaka kanafika juu. Kwa hiyo ile ndio imebeba kalenda ya mtoto, kalenda nzima kwamba huyu mtoto anazaliwa lini, anazaliwa lini, yani kila kitu, yani kila kitu. Na shetani tayari hata yale mapepo nilionayo yanajua huyu mtoto ni nani mbeleni, atakuja kuwa nani, yanajua kabisa. Bahasi mimi pale kijijini nikawa ninawatoa watoto, yani watoto mimi ninaua tena, nikawa ninaua bila huruma yote.